Mpya juu ya wale wote ambao wako na harakati za kubadilisha maumbile kutumia upasuaji ama utumiaji wa vidongi na mambo mbalimbali ama njia tofauti tofauti ambazo wanazitumia kuweza kujiongeza mashape, kubadili lips na muonekano tofauti tofauti ambao unavutia ama wenyewe wanataka wawepo nao. Sasa Uingereza imekuja na sheria mpya ya kudhibiti upasuaji wa kubadili maumbile. Sasa inatenda vipi kazi? Serikali ya Uingereza imetangaza mipango ya kukabiliana na biashara ya upasuaji kwa ajili ya kuboresha muonekano, ikiwa kuongeza makalio, kuongeza ukubwa wa viungo kama midomo na kuondoa makunyanzi usoni. Hatua hizo zinadhamiria kuwalinda watu waliopo chini ya umri wa miaka 18 na kuhakikisha kuwa ni maafisa wa afya waliofuzu tu kuhudumu Uingereza watakaoruhusiwa kutoa huduma hizo za kunakshi urembo. Kumekuwa na wasiwasi kuwa watu wanafanyiwa upasuaji na kupewa dawa katika mazingira yasiyo salama, ikiwemo majumbani, kwenye mahoteli na kliniki za muda, na hivyo kuhatarisha maisha yao. Bana, hiki kitu hata nchini Tanzania hivi sasa kimechukua nafasi kubwa sana, kila mmoja akifanya mambo yake kwa aina ambayo anaona mwenyewe inavutia. Nadhani ukipita katika mitandao ya kijamii utakutana na sponsored ads ama matangazo mbalimbali yakionyesha watu wanafanya biashara hizi za kubadilisha maumbile ya watu, iwe ya kiume iwe ya kike, kutokana na dawa ambazo wenyewe wanaamini wanaweza kuzitumia ama kutumia upasuaji na sindano ambazo wanaweza kuzitumia za kuongeza maumbile na muonekano wa huyo mtu. Lakini nadhani sheria hii ikija kuingia Tanzania itapita na ugari wa watu wengi kuwahi kutokea, kwa sababu watu wengi hawana vibali vya kufanya hiko ambacho wanakifanya, na hata hospitali ambazo zimeidhinisha kutoa huduma hiyo ni chache sana, ikiwemo Mloganzila, na ambayo imejiweka wazi ya kwamba ina uwezo wa kutoa huduma ya kubadilisha maumbile na kunakshi urembo wa mwanadamu. Lakini hospitali zingine bado hawajafikia teknolojia hiyo, hivyo inabaki kuwa na mikono michache sana ambayo wana uwezo wa kutekeleza jambo hilo.